Haya jamani, habari ya sasa? Sijui niwaambieje, nisalimie au nifanye nini? Hapa kuna mkubwa zaidi yangu? Sawa. Tutajaribu, sijui ananikumbusha huyu producer kwamba mimi sina sauti kali, lakini nitajaribu leo. Sawa eh? Sasa natarajia kama Mungu atatujalia tuongee dakika 20 tu, kila mtu aende kwenye shughuli zake. Na nitafurahi kama tutapata feedback. Tutachanganya Kiingereza Kiswahili au Kiswahili tupu? Ha? Kwa sababu kuna wengine hapa hawajui Kiswahili. Au nimepewa taarifa tofauti. Hawapo bwana hapa. Sasa hawapo hapa. Nadhani mimi peke yangu. Jamani, mimi naitwa Madam Leila Abubakar. Baadhi wananijua, baadhi hawanijui. Lakini nimeamua tuje kuongea kwa sababu nimeona watu wanaongea na nyinyi kila siku, na nyinyi wenyewe mnaongea na rafiki zenu, wazazi wenu kila siku, lakini kuongea hakuna mwisho, kwa sababu kwanza ni bure, au kuna neli pia akisema. Alafu kuongea na watu tofauti tofauti mara kwa mara inakusaidia wewe kuongeza upeo, kwa sababu kila mtu ana hekima yake, si ndio? Kwa wewe ukisikiliza unachukua ya huku, unachanganya ya huku, na wewe mwenyewe unajaza vocabulary yako ya hekima. Sijui kama kuna watu wanajua kama kuna vocabulary ya hekima, kuna wisdom vocabulary, kwamba unavyosikiliza watu mbalimbali au unavyoenda katika nyumba za ibada mbalimbali unapata tekniki mbalimbali za kuomba dua. Nadhani hiyo mnajua. Kwamba kuna tekniki za prayer za kufunga tatu kavu, sijui mbili kavu, kuna kusali usiku kucha, kuna kuamka tahajudi. Kwa hiyo inategemea unayemsikiliza yeye ana upeo gani kuhusu ibada. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa usifunge kichwa chako kutaka kujua tu kutoka sehemu moja. Sasa nimefurahi kwa sababu nimepata taarifa kwamba kuna uwezekano tukawa tunaongea na watu zaidi ya 300. Ni kweli? Ha? Oh, sawa. Mdogo sana ana umri gani hapa? Youngest 17. Youngest ni 17. Okay. Kwa hiyo wote hapa tayari mnapata dhambi au? Sawa sawa. Yaani mkikosa mtapata dhambi. Oh, haya sawa. Sasa mimi professional yangu mimi ni counselor au wanaita psychologist. Mimi niko katika part ya medical ambayo inadili na afya ya akili. Sawa? Yaani mimi kazi yangu ni kukutengeneza wewe uwe sawa kiakili ili uweze kufanya decision nzuri. Provided umeumizwa ki-physical, umeumizwa ki-spiritual au umeumizwa kwenye akili yako. Na kuumizwa kwenye fikra yangu mimi kutokana na elimu yangu ya saikolojia, sio lazima mtu akuchome sindano ndo huo umeumia. Mtu anaweza akakutukana ukawa umeumia. Mtu anaweza akakuangalia kwa kukunyali ikawa amekuumiza. Mtu akaweza akakunyima chakula akawa amekuumiza. Sasa mimi naamini hivyo. Na mimi nina uwezo wa kukaa na wewe dakika moja ukaongea nikajaji ikiwa una akili au huna. Au naweza kukusikiliza au nikuache tu. Au we ni mtu ambaye unaweza kufundishika au usifundishike. Mtu mgumu zaidi katika dunia ni mtu ambaye hawezi kufundishika. Yaani hata mkimshauri ashauriki. Nadhani kuna kitabu kinaitwa Bwana Ambiliki. Mmesoma? Kuna story anaitwa Bwana Ambiliki sijui. Yaani mtu mgumu katika wote ni huyo, kwamba yeye hasikii la mnadi swala wala la mwazini. Lakini watu wote katika hii dunia wote wanaweza kubadilika isipokuwa huyo mmoja tu. Kwa nini nimeanza na hii? Nataka kuambieni kwamba nitafurahi ikiwa hii sio session ya kwanza mimi na nyinyi. Nitafurahi kama tutakutana Mbadala, labda kuna watu wanataka kufanya nilichokifanya mimi manake kwenye kusoma, labda wanaogopa damu, kwa hiyo hawezi kuwa madaktari wa kupasua, kwa hiyo wacha tuwe madaktari wa akili. Lakini mimi sitibu vichaa. Samahani. Kwa mimi nataka nikujenge kiakili ili ukae sawa, kwa sababu watu wote tumejeruhiwa bila kujua au kwa kujua. Mimi naamini hivyo, kila mtu ana matatizo ambayo amejeruhiwa kwenye akili yake. Nadhani mnajua kuhusu mental health, afya ya akili. Ambao wanajua, hebu onyesha mkono. Ni watu wa mbele tu. Backbencher hawajui. Mnajua kuhusu masuala ya afya ya akili? Mmewahi kusikia? Okay, ngoja nisogee hapa. Leo kazi ipo. Okay, naomba basi mnyoshe mkono ambao mna information kidogo kuhusu afya ya akili. Moja. Kwa nyie wote ambasada wenu ni huyu hapo. Watu wa back wote. Mbona ni wachache sasa, nitamtumaje yeye peke yake kwenu? Okay. Afya ya akili au tunasema mental health, maana yake ni mtu ambaye yuko kwenye hali ya kiakili ambayo anaweza kufanya maamuzi sahihi, akiwa ni mabaya au ni mazuri, lakini yawe sahihi kwake. Kuna mtu maamuzi yake sahihi ni wizi. Kuna mtu mwingine maamuzi yake sahihi ni kufanya kazi kwa bidii, mwingine maamuzi yake sahihi ni kulala sana. Kwa hiyo awe katika hali ambayo anaweza kufanya maamuzi sahihi bila kushurutishwa. Ndio tunasema yuko healthy mental health. Sawa? Kwa kama wewe una nguvu ya kufanya maamuzi sahihi, kuwa sehemu sahihi katika wakati sahihi, kufanya kitu sahihi katika eneo sahihi, tunakuita uko healthy katika mental health. Lakini ikiwa kuna mtu anafanya vitu nyie wenyewe mnashangaa, huyu jamaa vipi? Mbona yuko ana act kama mtoto alafu umri wake ni mtu mzima. Sasa huyu mental health yake hayuko healthy, anaumwa. Sawa? Lakini kuna watu wengine unaweza ukamfanyia akakufanyia kitu, au umelala akakumwagia maji kitandani, ukajiuliza sasa huyu anataka nini? Kwa sababu hapa ni kitandani na wewe mbona unamwaga maji? Sasa unajiuliza huyu ni nani jamani? Unaweza hata ukaamka ukampiga, sio? Alafu akashangaa kwa nini amenipiga? Sasa ulivyonimwagia maji ulitegemea nini yani? Unaona? Sasa huyu naye tunasema naye ana shida ya sio akili jamani, afya ya akili. Msifike huko mtapigana. Yaani huyu afya yake ya akili hajui saa ngapi kitu gani kifanyike. Kuna mtu mwingine imefika saa anatakiwa aende kusoma darasani. Akifika darasani anachukua peni anawapiga nazo watu kichwani. Sio hawa watu mliwahi kuwaona. Yaani yeye ni sehemu ya kusoma lakini anataka kupigana. Bora kulala kwa sababu ile sehemu imepoa, unaweza ukasinzia. Hata mimi nitalala pakiwa paongelewi. Lakini kuchukua peni uanze kupiga, au apite ubaoni achore watu wawili wamesimama, au aandike watu waliochapia hiyo wiki. Sijui. Au wale wanaoandika 15 days to home. Sasa hapa ni darasani. Sasa tufanye nini kama bado siku 15? Kuna mmoja anajua agency ya safari hapa, maybe anajua watu watashirifu hapa, kuna mtu akukatisha tiketi bo, au yule anayeandika, yani mtu kachapia jana, yeye asubuhi akiamka anaandika mkeka wa michapio. Ina maana aha, kuna mtu hapa akasema hili darasa hakuna mtu mzima. Wote wako hivyo. Hey. Sasa yani mtu kama huyu we mwenyewe unajiuliza, sasa huyu jamaa mbona hapa sisi tunataka tusome? Sio break time, ni muda tunasubiria mwalimu aingie.
Jamaa yeye anaandika michapio ya hiyo wiki au ana predict mechi za hiyo siku kama nani atashinda. Sasa hii ni sehemu sahihi, hata sio muda wa kuna ule muda ambao mnaambiwa PA, sio? Au PE, physical education au nini, au mnafanya extra curriculum kama huu muda. Mtu akija kupredict utasema okay, hii ni time yetu ya kuenjoy, so mambo ya enjoyment yote yaingie. Kisha sasa ni time za kusoma, mtu anasubiria mwalimu labda amechelewa dakika 2, mtu kashaenda kupredict pale, Simba sijui Yanga sijui nani atashinda. Sasa ndugu yangu, kwa nani amesema sasa anataka kujua kuhusu mpira? Sasa hao nao tunasema hawa hawako sawa mental health, kwenye afya yake ya akili kuna shida. Lakini sasa sikilizeni, katika issues za mental health sio lazima uumwe. Yaani sio lazima ukae kitandani kichwa kinaniuma, sijui na natapika, sijui nasikia kiu sana. Yaani unavyoact tu watu wanajua hii ngoma sio. Huyu maji bado machache au mwezi mchanga. Watu wanajua tu kwa jamaa hizi acting zake za hii wiki. Kuna watu wanasema huyu kichwa chake kina mawingu. Yaani hii jamaa hii ngoma haiko sawa. Yaani inawezekana kabisa. Kwa hiyo yani ukiona tu ni watu wameanza kukushangaa kuhusu vitabia tabia zako, yaani inabidi ukae chini ujitafakari, kwani mimi nina nini jamani? Au unamuuliza mwingine, jamaa yangu hebu niambie mimi ninakosea wapi? Au kuna mtu anaweka malengo, nataka huu mtihani nipate 19. Sawa? Anapata 7. Akipata 7 anawaza, sasa nimepata 7. Sasa wewe ume aim 19. Nani ana aim kidogo apate kikubwa? Ukiruka kidogo unapata kidogo, lakini ukiwa ume aim kupata 90 unaweza kupata 70, ambayo sio aibu sana. Lakini uki aim 19, mimi nataka best, mimi nataka karai tu. Yaani mimi si inanitosha. Sasa ukipata D utamlilia nani? Tu bora unge aim B upate C, si? Ndio hivyo sasa. Kuna watu yani wamekaa yani, mimi nataka tu nipate karai. Mimi maksi nyingi wala sio shida zangu. Utapata E, S. Utafanya nini? Ndio hivyo sasa. Hizo zote hizo ni issue za mental health. Yaani kujiona kwamba yani wewe mi bwana mimi siwezi kupata mambo makubwa, sio kwa ajili yangu. Tayari wewe mwenyewe shida akili unayo vizuri tu. Sasa mimi jukumu langu ni kukutengeneza wewe ukae katika hali ambayo uamini kwamba hata kama umetokea sijui wapi, hakuna mtandao, wewe unaweza ukatoboa. Na kuamini kwamba kichwa chako au ubongo wako ulivyoumbwa ni sawa na ulivyoumbwa ubongo wangu. Kwa hiyo ninachoweza kukifanya mimi hata wewe unaweza kukifanya, lakini ukiamua. Ukisema tu kwamba mimi shida zangu za akili zote nimepona, mimi nataka nifanye maamuzi ya maisha yangu basi. Sasa hiyo inanipeleka moja kwa moja kwenye fikra yangu ya leo, maana mimi sina mada, mimi nina fikra. Leo nataka uangalie we mwenyewe na utafanya maamuzi we mwenyewe. Mimi sikushurutishi. Kuna watu wanaofanya maamuzi sahihi ya kuwa walevi maisha yao. Wakija kwangu mimi naambia sikiza, kunywa kama unapata faida, acha kama unapata hasara. Mimi sikwambii acha, kwa sababu mimi sio kiongozi wa dini. Sawa? Na mimi naamini wanadamu wote wako sawa. Kutokana na machaguo, mwisho wake wa machaguo utapata matokeo yako. Kwa mimi nataka we upime, uangalie kama utaweza kufanya katika hii fikra yangu ya leo. Namba 1. Ni nini malipo ya yani ni nini utatakiwa kufanya uweze kubadilisha maisha yako? Sijui, labda hapa wapo, lakini mimi na wenzangu, labda sijui na walimu baadhi, wote tumetokea katika mazingira ya maisha ambayo hatuko proud sana kusema kwamba huku ni nyumbani kwetu. Na tumeishi katika familia ambazo tulipokuwa tutaki kunywa uji tulikuwa tunazibwa pua tunywe. Tunafosiwa kula. Tukilia tunapigwa, kwa nini tumelia?
Yaani wewe nakupiga kidogo unalia, unapigwa tena, na ukilia unaambiwa kwa nini unalia? Sasa umenipiga ili nilie. Mbona nikilia unanipiga? Wote sisi, mimi pia nimetoka huko. Na nimetoka sehemu ambayo unaweza ukaulizwa maswali na mamako yenyewe ni majibu. Umelala unaulizwa, kwa mpaka saizi umelala? Kwani mama wewe unanionaje? Niko macho au unaweza ukaamshwa na kibao. Yaani watoto wengine wanaamshwa, amka mtoto wangu, nenda shule. Wengi hapa tumeamshwa na ngumi, vibao, wengine mwagiwa maji usoni. Tupo. Sasa kwa mtu wa aina hiyo lazima afya yake ya akili imefanya nini? Imevurugika, kwa sababu hajui mapenzi, hajui kupendwa ni nini. Lakini hiyo ni historia yako. Sawa eh? Hiyo ni historia yako. Ukitaka ibaki hivyo hivyo ni wewe, ukitaka uibadilisha. Sasa mimi lengo langu nataka nikuambie, ili uweze kubadilisha maisha yako unahitaji kitu kimoja tu, kujitoa muhanga. Basi sacrifice, ili wewe utoke huku nilikosema huku mimi kwa kuzibwa pua ndo ule, kuamshwa na maji usoni, kupigwa kwa nini unalia na ulipigwa ili uumie, kusoma mbali, kutoka katika familia ambayo wewe ndo unaenda kuwafundisha Kiingereza wao wenyewe hawajui. Na wakiona unaongea Kiingereza, toka ende shule ana tabu. Sasa mmenipeleka kwa nini? Kwao kutoka katika watu ambao wanakubuli kuja katika watu ambao watakuheshimu. Wewe mwenyewe ndio utafanya nini? Ndio utaamua. Lakini kikubwa ili ubadilishe mambo yako ni sacrifice. Sacrifice ina malipo. La kwanza utakalolipwa ni upweke, utakuwa mpweke sana ukiamua kujitoa muhanga. La pili, utakuwa unachoka sana, utakuwa unakosa usingizi na sometimes utalia katika safari yako ya kuelekea kujitoa muhanga. Upweke kivipi? Wewe unataka kufanikiwa, hutaki kurudi au mtoto wako na yeye amshwe na maji usoni au azibwe pua ale. Hutaki kuwa baba kama baba yako anayepiga mama. Sawa eh? Hutaki kuwa mtu ambaye kama kaka yako ambaye mwizi au rafiki yako ambaye aliacha shule kwa sababu ya ujambazi. Cha kwanza utakuwa lonely, yani utakuwa mpweke kwa sababu marafiki ambao uko nao kabla hujaamua kujitoa muhanga wanaweza wakakuacha. Na jamaa huyu amebadilika sana, siku hizi anajifanya ustazi, ukabaki peke yako. Ukatafuta mtu wa kwenda naye kula chakula, ukajikuta uko peke yako, jamaa wamekutenga. Inawezekana. Au ukakosa usingizi kwa kuwaza nifanye nini ili nitoboe, mpaka asubuhi ukajikuta hujafanya nini? Jalala. Ya tatu, unaweza ukalia sometime kwa sababu watu wanaweza kukufanyia mambo yakakuumiza hadi ukasema hii ni yote kwa sababu nimeamua kuwa mtu bora ndio maana haya yananikuta, ukaweza pia ukalia. La nne, inawezekana kabisa ukachoka. Umeamua unataka kubadilisha makarai yote yawe vibanda au yawe B. Kwa katika ile process ukajikuta labda umeadapt ratiba ya kusoma ambayo ni ngumu, ikakufanya wewe kuliko kupumzika muda mrefu ukawa wewe unasoma muda mrefu, kwa hiyo ukaanza kuexperience uchovu. Kwa nini hatujawaita form 1 na form 2? Kwa sababu tuliamini hawezi kuelewa hii level. Yaani hii level ya mimi ninayozungumza wanatakikana watu ambao kidogo wameanza kuona uchungu katika maisha. Kwa sisi tusingeweza kuinvolve form 1, form 2 kwa sababu kwanza wako kwenye level wanajiona ni wadogo. Sawa eh? Kwa kama wewe unajiona kwamba hapo ulipo unaweza ukafanya mabadiliko ya maisha yako ukiwa tayari uko kwenye 10 na maana yake au 20 na maana yake, hivi vitu vinne lazima vikuletee matatizo. Utakosa kulala, utakuwa umechoka, utashindwa, utakuwa mpweke, na inawezekana kabisa sometime ukafanya nini? Ukalia. Lakini ili matokeo yaweze kubadilika, lazima ufanye vitu ambavyo watu hawajawahi kuvifanya. Hamna mtu aliyesema ukija shuleni kuna uhakika wa wewe kuwa na maisha mazuri. Hakuna. Sawa? Shule ni platform tu. Wewe mwenyewe ndio utaamua uigeuze iwe platform ya mafanikio au platform ya experience. Nisomaga Tanga mimi. Ile shule ilikuwa barabara ya Mombasa.
Tulikuwa tunakula bata sana pale. Hiyo ndio platform yako, poa. Nisomaga Tanga mimi pale, nimejifunza kuishi na watu wenye tabia tofauti tofauti. Naweza, yani saizi siwezi kushindwa kuishi na mwanadamu yoyote katika hii dunia. Hiyo nayo ni platform. Ikakupeleka college, hiyo nayo ni nini? Platform. Ikakufanya uwe best kwenye kwa watu wanao roll miazarati pia ni yani wewe ukitaka mimi nikurolie faster, nipe sekunde moja tu. Hiyo nayo ni nini? Platform. Wewe mwenyewe utaamua iwe platform yako kwenye nini. Au jinsi ya, unataka jinsi ya kumpata demu? Ah, mimi nazo technique. Wewe hiyo nayo ni platform. Sasa wewe mwenyewe utaamua hii sehemu iwe platform yako kwenye issue gani. Lakini pia sehemu ya kusoma, kwa sababu wengine labda walisoma shule za day. Muda wa kusoma hakuna, kwa sababu ukirudi si kuna kuchota maji, si kuna kugombana na wazazi, si kuna wazazi wanaopigana, wengine wameenda baa, unaenda kumchukua kutoka baa. Mzee mimi namchukia huyu mzee, mbona mzee anakunywa pombe sana? Lakini hapa hauna mtu yoyote unayetakiwa kumfuata baa. Kwa kama unataka kujifunza masomo ya maisha ya kukomaa na kitabu, hii ndo platform kwa wewe mwenyewe. Na usije ukakaa ukasema walimu walituahidi kwamba sisi tukisoma kwa bidii tunaweza tukawa hata rais. Naweza kuta hata rais hata hajafanya kitu chochote, isipokuwa yeye alifanya vitu ambavyo haviko kwenye maisha ya kawaida. Kwa wewe hakikisha vitu vyako vyote unavyovifanya watu wa kawaida hawafanyi. Ndio maana Waislamu wanaamini muda wa wewe kupata baraka, sijui mambo yako yawe saa 9 usiku, saa 8:30 usiku, saa 10 usiku. Kwa sababu gani? Hamna mtu anayetafuta ibada muda huo. Kila mtu anafanya nini? Kalala. Kwa hiyo unatakiwa ufanye vitu ambavyo watu wa kawaida hawavifanyi. Hakuna mtu anayeweza kufunga tatu kavu. Uongo kweli? Ehe. Lakini watu ambao wanasema kwamba mimi nataka matokeo chanya wanafunga tatu kavu na hawafi. Sawa? Hawafi. Kwa kama wewe unataka matokeo ya tofauti na watu, matokeo ya tofauti na familia yako ulikotokea, inabidi ufanye vitu ambavyo watu ulikotokea hawajawahi kuvifanya. Na wewe hicho ndo kitu ambacho unatakiwa ukifanya nini? Ukifanya. Kwa hiyo mimi nawaambieni, mkichagua mnataka kubadilika, mkichagua mnataka mbaki the same kama babu zetu, bibi zetu, mkisimama hivi mnasema mimi jina langu naitwa Ashrafu, nimetokea katika familia duni sana. Wewe utasema, watoto wako watasema, wajukuu zako watasema, na hakuna tofauti. Ukichagua usimame useme mimi naitwa Ashrafu, mtaalamu wa elimu na malezi, nimekuja hapa kuongea na nyinyi, nimetokea familia ya wasomi. Wewe pia na sio sifa kusema nimetokea familia ya duni. Msiseme, sio sifa. Kwa sababu watoto wote wa familia ya duni wote wamefosiwa kula kwa kuzibwa pua. Kwa watu wanajua mna shida za afya ya akili. Kwa mseme, sio issue nzuri za kujitapa yani. Oh, sisi kwetu ilikuwa viatu ni mpaka sikukuu, sio sifa. Kama ni watu wajue kama wewe maskini, kwa hiyo una price, watu wanaweza kukupa hela pia ukabadilisha matokeo ya uchaguzi. Sio sifa. Kwa wewe yani jikite kwamba watoto wako au watu wako baada yako waseme bwana, mimi baba yangu ni sehemu fulani, mwalimu au nesi au nani au mhesabu kura maarufu au askari wa ulinzi barabarani. Yani usipende sana kujisifu kwa mimi nimetoka familia maskini sana. Sio sifa. Bora ujisifu kwamba mimi nilikuwa mtu mbaya sana, lakini sasa hivi nimegeuka, nimekuwa mtu mzuri. Watu watasema huyu jamaa huyu ana perseverance. Sawa eh? Mimi namalizia na kuuliza swali. Mtu yoyote atajibu akijisikia ye mwenyewe, asijibu mimi. Rafiki yako, ukiwa miongoni marafiki zako, wanakuonaje? Wanakuona we ni nani? Rafiki zako. Sawa eh? Watu wako hivi wa karibu wanahisi we ni nani? Ukishajua na kuhisi we ni nani, hiyo ndo level yako ya, yani wanakuheshimu hadi hapo. Sawa eh? Na hawatakuambia, utaona tu vile wanavyokuletea Issue. Ukiona rafiki zako issue zote za kipumbavu wanakuambia wewe, ujue wewe hiyo ndo level yako ya heshima. Jamaa wa kuheshimu. Sawa eh? Yaani ukiona tu unaumwa, umemwambia mimi nina homa, siwezi kuamka, lakini jamaa anakuja kukuambia twende tukapige kelele, twende kwenye mgomo, ujue wewe hiyo ndo level yako ya heshima. Ukiona kuna siku watu wamejipanga wamgomee mwalimu, wakaja wakakwambia ese leo tumepanga teacher wa civics hapa, teacher wa GS akiingia hapa hamna mtu kuandika. Kwa hiyo tuwe pamoja, ujue hiyo ndo level yako ya heshima. Na mwanaume ni heshima. Mtakuja mtakuwa mtaamini. Wala sio kuambiwa nakupenda, sijui nimekukumbuka. Heshima. Na ukiona masela hawakuheshimu, ujue tu ni baada ya mwanamke labda ni wewe, au kabla ya mwanamke ni wewe. Nakwambia ni ukweli, kwa sababu mimi nimefanya kazi na wanaume kwenye hii issue ya counseling miaka 10, najua ABCD. Na mimi ndio maana nikawaambieni muangalie rafiki zenu. Mimi aliyenifanya mpaka nikafika hapa ni rafiki zangu. Kila akiniangalia hivi, sisi hatukuoni hata ukifanya kazi hapa. Kwa sababu mimi natangaza kwenye redio, lakini rafiki zangu akiniangalia hivi wanasema sisi hatukuoni kwenye redio. Sawa? Hao ndio watu ambao wanakufanya nini? Wanakuheshimu. Na mimi sikujua. Nilipokutana na jamaa ndo wakaniambia, jamaa wanakuheshimu. Na wanajua kabisa huyu mtu hata tukimpigia simu saa 4 usiku hatopokea. Lakini kuna jamaa wanaamka saa 7 usiku wanakupigia. Kwa nini? Wanajua huyu jamaa lazima atapokea. Hiyo ndo level yako ya heshima hiyo. Kuna jamaa anakuambia mimi leo sijisikii kusoma, nataka tupige story, na wewe unaungana naye unapiga story. Hiyo ndo level yako. So kama leo mimi sijisikii kusoma, nitie nguvu tusome, au nipe topic tuijadili, au tufanye maswali basi ili unitie ni motivate basi tusome. Anakwambia leo tupige story, au kuna mpira sehemu twenzetu, turuke ukuta twenzetu. Na sheria inasema ukiruka ni kufukuzwa shule, lakini anakuambia hivyo maana yake amekuona yani wewe ni mtu wa mtaani, sio mtu wa kukaa hapa. Kwa wewe mwenyewe mkikaa baadaye jiulizeni, mimi rafiki zangu wananionaje? Wananiona mimi kama nani? Na nataka niwaambieni jambo la mwisho. Life, maisha, sio kwa ajili yako. Maisha ni wewe. Wewe ndio utaamua. Uitwe Juma msaka fedha au Juma, yule msela, yule Juma, yule dalali, yule jamaa yeye asema maliza D6 yule. Ile tupo naye mtaani. Lakini dalali fulani mwizi kishenzi ya jamaa. Juma gani huyo? Sio Juma tapeli. Lakini jamaa msomi, mtapeli fulani hivi wa kisomi. Hakuna tapeli wa kisomi. Sasa wewe mwenyewe ndio utaamua uishie hapo au uishie kwenye Juma fulani hivi jamaa yule tupo naye pale dalali wa real estate, akikupeleka nyumba ni nyumba kweli, ukitoa hela ya usumbufu ni nyumba kweli. Lakini yule Juma dalali yule anakuzungusha nyumba 60 yenye maana ni moja. Wewe mwenyewe utaamua. Hiyo hiyo kazi yako unaofanya, hiyo hiyo kozi yako unaofanya, au sio combination, kuwa best pale. Sawa? Haijalishi unataka kuwa lawyer, si unataka kuwa teacher, si mtu wa risk management, lakini kuwa the best. Kwamba watu wakitafuta, natafuta best dalali Tanga, sema Juma yupo. Jamaa yetu nyumba moja, umefanya maamuzi. Sawa eh? Mwenye swali? Hata kama halihusu mada tulizoongea eh? Kama unahisi labda kuna hali fulani unaisikia, unasema jamani ni hali gani mimi nataka nielewe, lakini jamani isiwe kuhusu jamani buli. Umeona sasa kazi hiyo. Haya, karibu.
Kwa majina naitwa Ayubu Shukrani Zara form 5 CBG. Swali langu ni kwamba unajua kila mmoja kuna maisha jinsi aliyopitia. Kwa jinsi ulivyo mwanzo ulivyokuwa unaelezea kwamba wewe ukimwangalia mtu unaweza kumuelewa jinsi gani alivyo, kwamba unaweza kuongea naye au haifai kuongea naye. Lakini mimi swali langu ni kwamba linahusu mimi mwenyewe maisha yangu. Mimi katika maisha yangu nilibadili maisha kwamba kutoka kuishi Kwenye familia ya kawaida ya duni na kuja kubadili kuishi na babangu, lakini kule kuna mazingira ambayo niliyapitia yakawa yananiumiza. Kwa hiyo nikawa sina mtu kabisa wa kumpa matatizo yangu. Njia kubwa sana ilikuwa kwenye matatizo yangu kwamba na solve mimi mwenyewe. Hivi unafikiri kwamba ile ilikuwa ni njia, yani nafikiri kwamba na solve kwamba nilibadili maisha kwamba kuishi na mama wa pembeni kama jinsi tamaduni zetu zinavyosema. Lakini mpaka leo hii nikawa na ile kawaida kwamba simkubali babangu wala simkubali mamangu. Yaani namkubali mamangu lakini babangu simkubali. Wote kwenye ile familia naona hamna kitu. Kwamba unafikiri kwamba ilikuwa ni njia sahihi ya mimi kufanya au bado kuna kwamba nilikuwa nahitaji uangalizi usio kwamba counseling ili nielewe kwamba jinsi gani maisha yanavyokwenda.
Anasema kwa watu ambao hawakusikia, eh? Anasema kwamba mimi nilikuwa na maisha ambayo ni duni, lakini nikaamua kwamba maisha haya mimi siyataki, naenda kuishi na baba yangu. Lakini kule kuna hali za maisha ambazo nilipitia ambazo sina furaha nazo. Sawa eh? Katika kile kipindi nikaamua nibadilishe maisha yangu. Lakini wewe umesema mwanasaikolojia kwamba ukiongea na mimi unaweza kujua ishu zangu na ukanisaidia. Je, katika kile kipindi maamuzi ambayo mimi nimeyafanya ni maamuzi sahihi kwa ajili ya maisha yangu au natakiwa nipate counseling ili nikae sawa? Kwa mimi yani kukataa maisha ya mateso nikaenda kuishi maisha mengine, lakini saa hizi nimefikia kwenye hatua wazazi wangu naona tu hamna kitu. Sawa eh? Nataka niwaambie kitu wote mliokuwepo hapa pamoja na mimi. Disappointment, eh? Katishwa tamaa, kuvunjwa au kusalitiwa. Anaweza akakusaliti yoyote, hata mama yako kipenzi. Jiandae tu. Sawa eh? Kama mtoto umemlea, umempeleka shule, ukaambiwa amempiga mtu bunduki. Hujawahi kumfundisha kushika gani, lakini jamaa ameenda kushika shaba akaua. Nani asikusaliti? Sawa eh? Kama mke umenunua nyumba, unamlisha chakula akakusaliti. Mtu yoyote anaweza, inategemea kama ishu zake kwako zishaisha. Mtu yoyote ana uhuru, ana uwezo wa kukusaliti. Ni wewe kujiandaa kichwani kwako kwamba akinisaliti mimi nitafanya nini? Ndio jamaa alichofanya. Alitafuta njia ya yeye kusurvive. Sawa eh? Hata kama kuna matatizo, lakini mimi nataka kuishi. Ambayo sio kosa brother. Sio kosa. Let's say uko kwenye maji unatakiwa uzame, lakini ukaambiwa hivi ili haya maji yasikuzamishe bidi uvue nguo. Wewe utaacha kuvua nguo? Za mimi sivui nguo. Mimi ni mtu wa Mungu. Ha? Kwa ufe. Kwa kama ile ndio njia yako ya kusurvive ule muda unaifanya. Sawa? Alafu baada ya pale unasema ngoja sasa mimi nitafute msaada ili nikae vizuri. Mfano, unaweza ukawa we mwenyewe kuna vitu baadhi unavifanya, utakiwa uwasubiri watu, lakini ukiwaona watu wanachelewa wewe unavifanya faster faster. Kwa sababu gani? Ulishazoea kufanya vitu vyako peke yako. Sio kosa. Saa nyingine unaweza kuwasubiri watu, watu wakakuchelewesha. Na unaweza ukakutana na mtu kazini akakutuma kazi alafu unashangaa yeye mwenyewe anaenda kuifanya. Ujue huyu mtu alizoea kufanya vitu vyake peke yake. Kwa hiyo wewe ukimjua, roho haikuumi kwamba ina maana huyu mimi aniamini nini, mbona amenituma alafu yeye mwenyewe anaifanya. Ah, sio kama hakuamini. Sawa eh? Na nataka nikuambie kitu brother, sio wewe tu, hata mimi na matatizo yangu hivi. Hata jamaa ana matatizo yake hivi tele tu. Lakini ukikutana na mtu, cha kwanza unatakiwa umsome. Na usimsome kwa sababu umeambiwa stori zake. Msome baada ya kuishi naye. Na ukishamsoma na yeye akakusoma, yeye atakwambia bwana, yeye jamaa, we shida zako bwana ni hizi, na we naye shida zako ni hizi. Kwa hiyo tufanye nini ili tuweze kuishi pamoja? Tusikilizane na tuhakikishe tunaongea. Ukikereka sema, nikikereka. Ndio maana nikawaambieni kila mtu ana uwezo wa kubadilika isipokuwa huyu ambaye haambiliki, huyo tu. Sawa eh? Ule kukutana na mtu anaongea Kifaransa, wewe unaongea Kiingereza. Kiingereza anaelewa kwa mbali, Kifaransa wewe hujui, lakini unaongea naye na mnaelewana. Kwa sababu umeamua kufanya nini? Kusikiliza, hutaki kufanya nini? Kujaji. Usiende sehemu yoyote brother ukaambiwa Juma ni mtu mwizi sana, na wewe ukaibeba huyu jamaa ni mwizi. Wewe ishi naye kwanza uhakikishe, je, kweli ni mwizi? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, una uwezo kabisa wa kubadilika ukawa mtu mwingine, na watu wote ambao unawaona kwamba hawa mimi Siwakubali, unaweza ukawakubali kabisa baadaye, sio sasa hivi. Sawa? Lakini unahitaji time. Na unaweza ukakutana na watu wenye matatizo either kama yako au yalozidi ya kwako. Lakini kwa sababu mimi nitakuwa naendelea kuja hapa, tutakuwa tunaonana. Utakuwa unaniambia labda hiyo wiki hiyo umetafakari kitu, nikija umekiandika unaniambia madamu kuna kitu hapa nimekiandika, unaonaje? Unanishaurije? Kama leo hivi nakwambia uko salama. Hata kama ningekuwa mimi ili ni survive ningefanya. Sawa eh? Ehe. Lakini sehemu yako hiyo ni kwamba kuwa mvumilivu na watu. Watu ili wakusome, wakujue vizuri, kaa nao na encourage sana watu wakuambie. Ukiambiwa kitu bwana nyie msiniambie mtanieleza nini? Unasikiliza alafu unapima. Hichi kina faida haya, hichi hakina faida haya, lakini humwambie bwana wewe unaongea pumba. Usimwambie mtu. Wewe unamwambia sawa, nimekusikia alafu wewe sasa wewe mwenyewe utaamua uchukue au uache ushauri wake. Ina maana huu ni ushauri kwa kila mtu hapa. Hata mwalimu anakushauri, soma bwana wewe. Wewe mwenyewe huyu angesoma si angekuwa sio teacher huyu. Wengine waliambiwa ili usome upate mkopo wa serikali lazima uwe mwalimu. Na kwao maisha magumu. Sasa afanye nini? Anataka mkopo ili aende chuo kikuu. Afanye nini? Aende kusoma walimu. Ndicho kilichonipata mimi. Baada ya kusoma walimu nikaenda kusoma vitu vyangu ninavyotaka kwa kujilipia ada yangu mimi mwenyewe. Lakini hamna mtu yote alionilipia ada mimi nilivyoenda kufanya kozi yangu ya psychology. Hakuna, nimejilipia. Na wakati najilipia namsomesha mdogo wangu. Hizo ndo familia ambazo sisi tumefanya nini? Tumetoka. Kwa kama wewe una opportunity sasa hivi serikali imeweka mrengo kwenye sayansi, soma, uchukue mkopo. Lakini sisi wakati tunasoma bila kusoma ualimu upati mkopo. Kwa hiyo lazima tu tungekuwa walimu. Kwa hiyo yani tusije tukakushauri kusema wewe mwenyewe ungekuwa kichwa shule usingesoma uticha. Hata uticha una coursework. Hata uticha unabidi upate division fulani, sio lazima upate S zote, uongo. Kwa hiyo ukipewa ushauri na mtu, wewe uchukue, alafu wewe mwenyewe amua nitaufanyia kazi au ni uache. Swali jingine, jamaa nimekujibu ese. Usiwe na wasiwasi, uko vizuri. Sawa?
Kwa majina naitwa James Simon na nasoma kidato cha sita PCB, yani form 6 PCB. Swali langu mimi ni kwamba kuna muda mtu anaweza akawa na mental health na kuna muda unaweza ukafikia hiyo mental health. Kama unavyojua mtu anaweza akawa mzima, lakini ikafika kuna muda anaumwa. Sasa unaweza ukawa na mental health, lakini kuna muda pia ukafika ukawa hauna hiyo mental health. Au kuna mtu ana mental health alafu kuna mtu hana mental health. Sasa hiyo mental health yako kuna muda inafika hauko nayo, kwa sababu labda kutokana na mazingira unayokaa, unakuta kuna muda watu wanakuoppress, wanakufanyia oppression, na unavyojua kwamba unavyokaa na community kubwa au we ni mmoja au mko wawili, mnafanyia oppression, nyie minority mnafanyia oppression na majority. Unakuta sasa ina lead to stress. Yani in short, binadamu kuna muda hawezi kuepuka stress. Hiyo ndio iko hivyo. Yani unaweza ukafanyia oppression, hiyo oppression ikakufanya sasa una stress. Yani stress ni kama yani hauwezi kuepuka, kuna muda kabisa ukifika. Na hiyo stress inaweza kukusababisha wewe kufanya maamuzi ambayo watu wakakuchukulia wewe hauna mental health. Wakati wewe ulikuwa na health, lakini yakatokea mazingira wakakupush mpaka ukakuwa stressful, ukawa unafanya maamuzi ambayo wanaona kabisa huyu hapa hafai au hana mental health.
Watu wakakupush.
Sasa na kwa community kama hivi, unajua sio kwamba najizungumzia mimi au unaweza ukakuta pia najizungumzia mimi au nazungumzia watu wengine hivyo. Kwenye mazingira ya shule kama hivi, unakuta sasa hicho kitu kinamkuta mtu, na haya sio maisha permanent. Hapa shule hatukai permanent, tunakaa temporary. Labda kwa sisi tuchukulie advance, kwa hapa tuko advance, unakuta unakaa miaka 2 hapa, umepanga labda uje hapa usome na nini na nini, lakini unafika muda sasa hayo mazingira yanakufanya sasa unaenda out of the, unaenda nje ya mstari kabisa. Sasa na huu ni muda mfupi, na unavyojua kwamba ukiwa na stress automatically hauwezi kusoma, yani hauwezi kuconcentrate kwenye kile unachokifanya.
Yaani swali langu ni kwamba yaani ni kwa jinsi gani wewe hapo unaweza kusurvive kwenye hayo mazingira, unakuwa oppressed na majority au mnakuwa nyie minority mna oppressed na majority, inakuwa ina lead to stress. Sasa ni namna gani ambao unaishi kwenye hayo mazingira? Maana unajua unaishi muda mfupi, na unajua ukiwa na stress huwezi kuconcentrate kwenye kile unachokifanya.
Nadhani watu wengine watu wamemsikia eh? Sasa mimi nitawapiga nyinyi. Kwa nini mnakuwa hivyo? Kaulize hivi, mimi nina malengo yangu, nataka nisome, sawa? Lakini kuna hao watu wananiletea mimi stress, sawa? Na hapa ni sehemu ambayo ni community ambayo tuko majority na minority, labda watu watano ambao kwa sababu sisi ni Wasambaa tunachekwa humu ndani, tunaambiwa sisi ni wagosi, tunashindwa kusoma kwa sababu jamaa anatuletea stress. Lakini hii sehemu tuliopo sisi ni sehemu ambayo tunakaa kwa muda mfupi tu tunaondoka. Je, na mimi naweza nikawa siku hiyo nimeamka, mimi ni mtu wa watu mwema, sitaki kugombana na mtu, lakini mtu akaja akaniita mimi mgosi, akanifanya hadi mimi nikampiga. Sasa mimi niishije katika haya mazingira ili afya yangu ya akili ibaki hivyo hivyo, nisiharibu afya yangu ya akili? Sasa hivi mmepata swali au bado? Mkae vizuri jamani. Na kushauri. Nimekuambia hapa wakati namalizia speech yangu, maisha ni ya kwako, sio kwa ajili yako. Sawa eh? Yaani wewe ukitaka kuwa hadithi nzuri we mwenyewe, na ukitaka watu wakukere asubuhi mpaka jioni, watakufanya nini? Sasa kuna mtu mwingine akitembea tu unaona kama huyu anatembea kama mbuzi, kwa nini ananikera? Sasa ukisema wewe ni uanze kuyaangalia yako yenyewe, maharage yataungua. Nakwambia mtu amekuja, lengo lake anataka kukuuzi. Wewe unaongea nini wewe? Toka umeanza kuongea sijaona point. Unaambia mimi point ninayo, lakini kwa sababu sio point yako iache, kwa sababu ni point yangu. Sawa eh? Kwa sababu ningetaka iwe point yetu ningeijadili kabla sijaiongea ili tuwe wote. Kwa sababu nimeiandaa mimi mwenyewe na naiongea mimi mwenyewe, maana yake ni uignore, anza kuignore. Mtu akikufanyia kitu puuzia. Sawa eh? Usake sana yani. Alafu mtu mwingine anaweza tu akawa anakuona jamaa una amani. Ama jamaa ana amani wiki nzima huyu. Hebu ngoja. Hata mke anaweza kaona tu hiyo wiki hiyo mnacheka. Mbona mume wangu amefurahi sana hii wiki? Hebu ngoja nimpe stress. Sasa wewe ukisema uichukue, si utakufa. Kwa hiyo ni mtu jamaa anaweza tu yani akakuona wiki nzima hiyo wewe una enjoy. Sasa mbona jamaa ana enjoy afa anasoma sana huyu? Tutamtoaje kwenye reli huyu jamaa? Wanajipanga kikundi chao cha wasioheshimiana, wanakuja kukukera. Sasa wewe ukitoka kwenye mstari, wewe una faida una hasara? Malengo yalikuwa kutoe kwenye mstari. Na kwa bahati mbaya ushatoka. Ina maana wao kikundi chao kimefanikiwa. Kwa wewe kwa management yako ni kuamini kwamba hata ije grade mimi sibadiliki. Hata kama nikiwa na mawazo hawatojua. Kwa hiyo unaweza ukabeba vitabu vyako ukatoka, au ukaenda zako kulala, ulali wala nini, unalia lakini hamna binadamu alokuona. Ukimaliza unaoga, unavaa viatu, unaenda zako kusoma. Au unaoga unaenda zako sehemu ya kutalii. Au unalala unaenda zako sijui library. Yaani wakuone tu umekuwa active ghafla. Sasa mbona jamaa tukimkera ndo kwanza apata nguvu anaondoka. Alafu ukiwa una furaha unalala tu. Kwa anajua huyu ili, yani unafanya reverse psychology. Yes, amekuja kukupunish na wewe nao unampunish. Ndio hivyo unavyoishi na jamaa. Kwa sababu hapa shule hiyo ya operation ni ndogo sana. Wewe ushawahi kupita na mke wako watu wakasema kwanza mbona mke mwenyewe ana matege mtaani? Ya shule mbona ni ndogo? Au unaishi na amani na mke wako, watu jamaa wanakuja kumwambia mke wako jamaa tumemfumania, sijui na watoto wa shule, picha hizi, video hizi. Unarudi nyumbani unakuta moto umewaka, TV zimevunjwa. Yaani hizi ni operation ndogo ndogo. Kwa hapa hapa ndo unatakiwa uanze kujikaza. Kwa sababu ukitoka hapo hivi unakutana na real life. Kuna jamaa hadi wanakuitia polisi wanasema huyu jamaa huyu ni foreigner, huyu hana kibali cha kuishi nchini. Ndugu zangu, mbona mimi nimezaliwa hapa hapa Chumvini?
Nilikuwa lini foreigner mimi? Na unaambiwa urudishwe nchini kwako. Hujui nchi unaotakiwa kurudishwa. Pesa mbona hizi ni ndogo tu. Wala msiwe na wasiwasi. Utakutana na challenge kila mahali, lakini we mwenyewe unaamua hizi nazichukua na hawajui kama wamenikera. Sawa? Si imekujibu. Jamani mwingine? Wa, maswali yamesimama. Sasa sikilizeni. Kwa sababu kikao sio leo tu, nitakuja tena. Tunaruhusu matatu ya mwisho. Sawa jamani? Haya haya. Nitakuja hapo juu. Najua nyinyi ndio wenye viti. Nitakuja hapo juu. Mmoja waseme.
Kwa majina naitwa Gregory Elias Benedict, nasoma kidato cha sita PCB. Swali langu laanzia pale ambapo ulisema unaweza kukuta umelala, mtu tu from nowhere akaja akakumwagia maji. Unaona? Sasa swali langu linasema kwamba nini tofauti kati ya akili, tunasema huyu mtu ana akili na afya ya akili, au pia mtu asiye na afya ya akili anaweza akawa na akili, au mtu mwenye afya ya akili anaweza asiwe na akili. Swali langu ndio lipo hapo.
Sawa. Nitampigia makofi saa ngapi? Oh. By the way, hilo ndo swali kubwa eh? Alafu nilikuwa nalitegemea. Sasa nilivyoongea nijua tu kama mlikuwa mnasikiza kwa makini lazima kuna swali litasimama. Akili, wanadamu wote tuna akili. Sawa? Tumepewa akili. Tunavaa nguo, tuna haya, tunasikia njaa. Hiyo ni afya ya akili, ni uwezo wa wewe kufanya jambo fulani katika wakati fulani, katika namna fulani. Yaani uniformity ndio nini? Mental health. Watoto wanalala usiku. Sawa? Kwa sababu imedesigniwa hivyo, na ukilala usiku 8 hours inakutosha wewe kufanya shughuli zako next day. Sawa? Wale wanaolala 2 hours wana shida. Sawa? Wana shida. Na hata ukiulipizia ule usingizi mchana hauwezi kuwa kama wa, believe me. Lakini kuna watu ambao wanalala 2 hours 3 months kabla ya NECTA. Hawa wanalala 3 hours kwa sababu kuna vision. Sawa? Yaani wana target zao fulani. Lakini wale wanaolala 2 hours kwa sababu anavyosema Ben kwamba wako zao klabu, wako wasted, wanakunywa pombe. Tofauti na anayelala 2 hours kwa sababu alikuwa anasoma. Kwa sababu nusu ya knowledge yako inatoka kwenye kusoma. Sawa? Kwa hiyo mtu anayefanya kitu mahsusi katika muda mahsusi na sehemu mahsusi ndio huyu tunamuita ana mental health. Lakini sisi wote hapa tuna akili. Kila mtu tu hajaamua aitumie ya kwake. Kwa sababu ndio maana kuna miongoni mwetu wanavumbua vitu, mtu anatengeneza balbu. Ni ambao ndio sisi tunakula. Wengine walizaliwa na single parent lakini amegundua balbu. Mwingine anamiliki Tesla, amebuni magari ya kutumia gas. Sawa? Mwingine anaweza kuconnect battery na battery ikawasha taa. Sisi wote tunafanya nini? Inategemea tu wewe akili yako utaitumia kufanya nini. Usome, udesign plani za wizi, udesign watu plani za kutoroka jela. Wewe mwenyewe tu. Lakini afya ya akili ni kufanya jambo mahususi, sehemu mahususi katika wakati mahususi. Uniformity. Jamaa wote tunakula. Wewe umechukua ball kule unaenda zako kucheza, au umechukua jembe unalima. Jamaa mbona huu ni wakati wa kula? Ah, chakula mimi hakitanisaidia kitu, acha mimi nilime. Jamaa wote jamaa yuko sawa huyu. Ndio huyo sasa tunasema huyu ana shida ya afya ya akili. Sawa eh? Kama hivyo watu wanasoma, wewe unaandika kiraka cha michapio ya wiki, ndio jamaa tu hii mbona ni sehemu ya kusoma, kwa nini jamaa anaandika kiraka cha michapio? Ndio hivyo. Sio nimekujibu? Haya. Na ngoja nisikilize swali pale. Alafu kule la mwisho Jamani, mnakumbuka sasa sikiliza mjomba. Swali lako liandike kwa sababu tunarudi tena. Tutaendelea. Sawa? Lakini usijisikie vibaya. Ehe.
Naitwa Ramadhani.
Form 6 wako active sana. Ndio.
Inatokea kwamba unakuta mtu alitokea katika maisha magumu, alikuwa na mzazi mmoja, huyo mzazi wake alikuwa naye ndo alikuwa the best parent, ushaona?
Sasa akatokea na hasu kwamba mimi na hasa nije kufanyaje kumbeba mzazi wangu. Alafu inafika kipindi anakaribia kumaliza kuja kumsaidia mzazi wake, mzazi anafanyaje?
Anakufa.
Kwa inamfanya anakuwa psychological affected. Kiasi kwamba hata mnaenda kuchukua ushauri kwa watu wa saikolojia haimsaidii chochote yani. Kila ukimuuliza kwamba mimi nishachoka na maisha nafanyaje? Nataka kufa. Mpaka anasema sasa hapa sina cha kumsaidia zaidi ya kufanyaje? Kuomba dua. Mtu kama tunamsaidia vipi?
By hata mimi ilinikuta eh? Nilipofika kipindi ambacho nataka nimpe vitu bibi yangu ndo ule mwezi anakufa. Lakini nikagundua kitu kimoja, toka mwanzo sikusoma kwa ajili ya bibi yangu. Na ili bibi yangu niishi maisha yake, inabidi vile vitu ambavyo nilikuwa natakiwa nimfanyie nijifanyie mimi. Nisiombe, nisijizalilishe, nisiwe mwizi, nisiwe muuni. Ikifika siku ya kumfanyia dua nifanye dua. Maana yake natakiwa niwe vizuri kiuchumi, uongo? Kwa nikigive up sasa hivi, baada ya yeye kufariki, atakuwa ana starehe au atakuwa ndo kwanza maisha yake yameangamia huko, hata huko aliko tayari hana mtu wa kumwombea dua? Kwa sababu sisi wote tunaamini mtu hata baada ya kufa tunaweza kumwombea dua na zikamfaa, sio? Whatever religion you have. Sasa imagine amekufa uka give up. Lakini nataka niwaambieni nyie wote hapa mmekaa hamjui, lakini mimi nawaambieni kuna watu ambao nyie hamwajui wanatamani kuwa kama nyie. Kwa unapo decide ku give up, unasababisha watu wengine wengi ku give up. Mimi kwa sijui nimekuja hapa kumbe walimu wenu wananifuatilia. Ndio maana hata nyie nawaambia. Hata nyie kuna baadhi vijana hapa wananiambia madam, si wenyewe tunakufuatilia. Ina maana mimi leo nikidecide ku give up, nimeangusha watu wangapi? Wengi. Kwa your life is not only for you. Ndio nimewaambia wakati namalizia speech yangu. Maisha sio kwa ajili yako, ni yako. Own it, miliki. Nasema mimi nataka kuwa tofauti. Kama wenzangu wananiona mimi ni mkubwa kuliko hichi ninachokifanya, acha niwaamini. Mimi nawaambiaga rafiki zangu, mimi nawaoneni mbali. Sitaki mnikope. Fanyeni kazi ili tupunguze watu waku. Naomba laki ya faster. Mimi sina laki ya faster. Kwa usi give up hata kama yule mtu ambaye ulikuwa unafanya kitu kwa ajili yake akakuangusha. By the way, kama yuko hai ndo unatakiwa uprove kwamba alifanya makosa. Kama amefariki unatakiwa uprove kwamba hata kama ameenda anaweza akakutegemea. Basi. Lakini sikwambie tu usiwe na ndoto kwa ajili ya mtu fulani. Unaweza ukaweka ndoto kwa ajili ya mama yako, nataka nimsaidie mama. Lakini Hamadi akafa. Utaacha ndoto zako? Urudi uombe, uanze na wewe kuonewa huruma, uwe na historia kama ya mama yako ya kufa bila kitu, kufa bila nyumba, kufa bila kitanda. Ina maana wewe inabidi ubadilishe nini? Historia. Na tofauti yako wewe na tajiri ni kwenye medical tu. Hakuna tofauti ya maskini na tajiri, wote tunakula, wote tunaenda shule. Lakini tukiumwa ndio tajiri anajulikana. Huyu anaweza kwenda India, huyu hawezi. Huyu tumweke hapa mpaka afe. Hiyo ndo tofauti yetu. Sawa? Kwa ili wewe usiwe na tofauti na watu, hela, ili ukiumwa utibiwe. Tu nimejibu. Wa mwisho sasa. Jamani, tutaonana tena eti. Ila ndio vizuri nikiacha maswali ili mniite. Nitapenda.
Kwa majina naitwa Gibson James Peter ya 6BG. Swali langu mimi hapa linalenga mambo kama mawili. Kwanza, umezungumza mental health kwenye academic sisi kama wanafunzi. Ukazungumzia mental health kwenye mafanikio ya maisha ya kawaida. Ukazungumzia pia kwa mfano ndio kwa mfano brother alizungumzia masuala ya mchezaji mpira. Sasa swali langu linakuja. Wewe ulivyoelezea, umeelezea kwa mtindo wa kwamba kila mmoja tunakuwa usawa kwenye kufanikiwa, na tu mtu aamue fanyeje ili afanikiwe. Sio? Lakini kuna kitu ambacho kiko tofauti kidogo. Kuna kwa mfano, kuna IQ zina range na pia kuna kitu kama talent ambayo mtu anakuwa nayo. Huoni kama itakuwa ina disappoint? Swali langu linakujaje? Kwa mfano, mtu kama kuna watu ambao wana IQ kubwa kuliko wengine. Unakuta huyu hapa anafanya kitu kwa bidii sana, lakini kuna mtu hafanyi kwa bidii na anafanikiwa kuliko huyu hapa.
Huoni kama hapa anakuwa disappointed na jinsi gani ya kufanikiwa? Chengine, kwa mfano kwenye kipaji, kuna mtu kama Lionel Messi, yeye alikuwa anafanya mazoezi ya kawaida tu, lakini kuna watu ambao wanafanya mazoezi zaidi yake, lakini walikuwa wanawapita kwa mafanikio. Huoni kama hiyo inakuwa inafanya watu na disappoint, wanakata tamaa kwamba kuna kufanikiwa?
Nadhani watu wengine wamesikia. Yaani kwamba kuna watu tuko nao darasani wanasoma lisaa tu lakini wanapasua. Mimi nasoma masaa 6 lakini sipasui. Je, natakiwa niwe na disappointment kwamba nijisikie vibaya kwa nini sipasui? Wewe una sehemu yako nyingine ambayo unaweza, yeye hawezi. Amini nakwambia. Sawa eh? Una sehemu ambayo wewe labda ukiwekwa katika mazingira hatari wewe ukasurvive, jamaa akafeli. Ndio Mungu anavyotuumba. Na hatuwezi kuwa sawa abadan. Ndio maana mimi nilivyokuwa nasoma nilitumia tekniki moja. Nikimwona tu mtu amenizidi sehemu fulani nakuwa naye rafiki. Hata kama sio rafiki wa chanda pete, ila nakuwa tu karibu yake. Alafu mimi ni mtu ambaye wakati nasoma nilikuwa siwezi kukazia. Yaani siwezi kukazia kitabu. Mimi naweza nikasoma tu hii story, mwalimu akiingia darasani sasa leo afundishe wenzio. Jamaa ananiuliza, wewe ulisoma lini, mbona tukuonagi? Unalala tu. Nilikuwa ni mtu ninalala sana darasani. Sasa nilichogundua mimi mtihani ukifika nina panic kwa sababu sina overconfidence. Nafanya fasta niondoke. Jamaa wanatulia. Kwa mimi nilikuwa napata B ambayo ilikuwa sio yangu. Lakini kama ningejifunza kutulia. Kwa nikawafuata wasichana fulani hivi ambao wao, maana mimi nilisoma shule ya wasichana watupu, ambao wao wanafaulugi sana lakini watu darasani wanaonaga wazembe. Wakasema sisi tunaandika swali moja nusu saa. Nikasema mbona mimi sijui? Akasema ndio. Na ni kweli nilivyoanza kupay attention swali moja dakika 15 nikawa nimesogea sogea, sio huko kwenye hizo max hizo tena. Kwa kuna watu fulani ambao unaona haya jamaa wamenizidi, kaa nao. Ndio maana nikakwambia usiwe mtu ambaye unaitwa haambiliki. Kaa karibu na watu. Alafu kuwa na marafiki kila mahali. Yaani usiwe na marafiki ile kindakindaki, kila mtu unapatana naye ili uweze kuchukua ujuzi wa kila mtu. Kila mtu ana kitu cha kukufundisha, amini usiamini. Hata kama mtu unamuona yuko mlala hoi, ana kitu cha kukufundisha either kuhusu maisha au kuhusu talent. Lakini pia kuna watu wengine wao wana talent tu, kwamba akishika hivi, hii topic inahusu kitu fulani, hii si tumeshamaliza? Mbona mimi sijamaliza, wewe umemaliza? Ah, basi hebu ongea na Ibrahim kidogo, anaweza akakupitisha pitisha. Usimwekee chungu kwamba huyu jamaa mbona hapendi kufundisha wenzie, yuko hivyo. Na usijisikie vibaya eti kwa sababu wewe na wewe una talent sehemu yako. Labda wewe experience za maisha zinakutosha. Kama jamaa huyu aliongea na nyinyi, hana darasa, amesoma shule ya mpira mpaka akafika akaanza kucheza. Leo akikutana na mimi mwanasaikolojia, ajiweke chini aseme, ah, leo huyu siwezi kuongea naye kitu chochote, huyu amesoma sana. Lakini si huyu kaja hapa kaongea na nyinyi, na nyinyi si mmepata point. Lakini mnaamini hajafika darasa nyinyi mliofika. Ila kwenye michezo hamumkuti. Kwa hiyo yeye ana sehemu yake ambayo yuko best, ambayo wewe haupo. Yeye ameanza kucheza sijui akiwa na miaka 11 sijui 10, anacheza Ulaya, hachezi kwao, anacheza Ulaya. Ambao wewe experience yake huna, hujasafiri kama yeye, hujacheza nchi kama yeye, hujakula chakula kama yeye, hujui maisha kama yeye anavyojua, sio? Lakini wewe uko form 6, kwa hiyo una kisehemu chako ambao wewe uko best na yeye yuko sehemu yake ambaye yuko. Mimi hapa nafanya kazi social media, lakini mimi nina elimu kuliko mtu wa digital, lakini hamtaniona social media kama sio mtu wa digital. Kwa mimi ni bora katika elimu yangu na yeye ni bora katika digital. Hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo ni wewe usiwe na wasiwasi, mtu kama yeye ni bora sehemu na wewe kuwa bora hiyo sehemu yako. Kama wewe ni mtu wa kusoma sana, kuwa bora, na kama yule ni mtu wa kuangalia, kuwa bora sehemu hiyo ya kuangalia, na uhakikishe swali likija unapasua. Hiyo ndio itakutofautisha yeye na wewe basi. Kwa sababu usipopasua sasa, jamaa huyu hata nikilaza sana, hata kusoma kwake kuna tabu sana. Lakini ukiwa umekazia, ukipasua, historia inabadilika, si ndio? Jamaa yuko slow sana lakini anavunja mitihani. Si umeona hiyo historia ilivyobadilika? Si nimekujibu brother?